Nikinukuu moja kwa moja kutoka WWE Bravo Media, wanakuambia kwamba don't try this at home, usijaribu mchezo ya mieleka nyumbani kwako ukiwa shuleni na michezo hatarishi ambayo itakuwa inaleta madhara kwa afya yako. So nikirudi kukompare na michezo fulani vya Tanzania kuhusiana na BASATA, imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa wasanii na masuperstar mbalimbali kuweza kuposti video zao wakiwa utupu wakifanya mambo ambayo sio poa, na BASATA wamekuwa kila siku wakiwakataza wakiambia kwamba hiyo michezo ni hatarishi kwa jamii inayotuzunguka sisi kama sisi, na pia ni hatarishi kwa watoto wetu. Lakini wasanii wengi wameshindwa kuvumilia hilo swala. Ukimzungumzia mtu kama Amber Rutty ameshafanya kitu kama hicho na ikamkosti sana, na wasanii mbalimbali ambao wameweza kufanya vitu kama hivyo na vimewakosti, sio Tanzania tu na nje ya nchi kiujumla. Ukizungumzia sehemu kama Kenya, ukizungumzia sehemu kama Marekani, ndio imekuwa ni vitu ambavyo kiplani hivi imekuwa ndo kama jadi yao, lakini Watanzania imekuwa ni kama wanaiga tabia na tamaduni za mambele za kuiga tamaduni za nje ya nchi. Kwani ukimzungumzia mtu kama Amber Rutty, ile ilikuwa ni tamaduni ambazo za nje ya nchi, sio tamaduni zetu za Kitanzania, na akaamua kufanya vile na ikamkosti. Basi mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kufanya kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana, na kiplani hivi mnaona kama wewe kama wewe unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukaniambia hilo swala umelichukuliaje. Kama unakumbuka ilivyokuwa mwezi wa 12, mtu mzima Mondi aliweza kuemeshwa sana na Kitumbo Joto akiwa yeye na Rayvanny kwenye ule wimbo wa Mwanza Nyegezi, na ulikuwa ni wimbo ambao BASATA walisema kwamba hauna maadili, ulikuwa ni wimbo ambao ulikuwa yani maneno ni ya kimatusi sana, lakini ilionekana kwamba Diamond anaonewa pale na pale hapa na pale, lakini ukidadavua mwenyewe unaonekana kama serikali bado inazidi kupangilia swala la adabu, nidhamu kwa wananchi wake, na pia kuweza kutunza maadili mema kwa wanafunzi na watoto wetu kiujumla. Lakini Mondi hajaamua kukoma baada ya kuzungushwa zungushwa na kuhusiana na masuala ya kimaadili, basi ameamua kuendelea kuposti video akiwa yeye na Tanasha Donna kwenye mambo fulani hivi ambayo sio poa kiplani, kwa sababu alikuwa ni video fulani hivi ka clip kafupi, naweza nikakuonesha nikimaliza video hii au katikati ya video hii, nika clip kafupi ambacho walikuwa kwa bafuni na mpenzi wake Tanasha Donna wakifanya mambo yao kiplani. Sio issue ambayo ni poa. Tunajua kwamba kila mtu anaua anaoga, na tunajua kila mtu anajipaka sabuni, tunajua kila mtu anafanya mambo mengi, lakini kwa hicho kitendo alichokifanya mimi nimeona sio fresh. Na wewe kama wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini ukaniambia hilo swala umechukuliaje. Na pia ukiangalia kama macho yao yanaonyeshwa mambo fulani hayo yanaenda kinyume na maadili kama ya Tanzania kama Tanzania. Na pia ukizungumzia kuhusiana na swala la ukiangalia video yao hapo, unaona kama Mondi kuna maneno fulani hivi ambayo anaongea, kwani video yenyewe ambayo alikuwa ameiposti waliweza wakaimute na wakaika isiwe na sauti yoyote, lakini kuna maneno ambayo alikuwa anaongea. Na kiudadavuaji zaidi nimeona nikuachie wewe kama wewe mtazamaji wangu uweze kuniambia ni maneno gani anaongea hapo, kwa sababu kufuatilia lips zao na midomo yao ya juu na ya chini inapopanda, huenda ukatambua nini hicho aso ambacho wao kama wao wanaweza kukitamka. Na pia ukiangalia kwenye video ya pili ama clip ya pili, umeweza kuona kuhusiana na swala zima ambalo walikuwa kama wamejipaka paka sabuni. Mimi sijui ni sabuni gani, huenda ni kipande cha jamaa, lakini pia hiyo sio kesi. Mimi nimeona kwamba wewe kama wewe nikusogezee. Ulikuwa nami Prince Mosha aka Rajas Mosha, na unaweza kunifollow kupitia social network mbalimbali, kimaanisha kwamba ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule Instagram natumia jina moja tu, Prince Mosha 255. Na pia hakikisha kwamba usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele, na pia hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapo chini na utoe mawazo yako kuhusiana na vipande viwili vya video. What more can I say? Mimi napenda sana nisikie kuhusiana na swala la serikali ya Tanzania inachukuliaje hilo swala. Nisiongee mengi sana. Amaojo, bye bye.